Sangoma Jiwe AK Moto wa Tipa. Najiandaa vijana wangu tarehe 27 siku ya Idi Zulhijja kwa ajili ya mpambano itakafanyika hapo Tanga mjini, pambano ya kirafiki. Kwa hiyo tumepewa fursa hiyo hapo, yeyote atakayekaa mbele yetu sisi tunapita naye. Mimi kazi yangu nishamaliza, mimi vijana wangu nishawapeleka katika milima ya Usambara, vijana wangu wako fiti kama chuma. Mimi waga sina maneno ya uongo. Ninachoahidi ndo ninachofanya. Waje kwa wingi, waje kwa kuhudhuria, kuwaona vijana wao wanapepesha bendera ya Lushoto. Uli tu kwamba waingie katika mchezo wa ngumi, sababu ngumi sio uhuni, ngumi ni ajira, kwa sababu tunaona kama mabondia wengi ambao kuna kama kina Mandonga, wakina Mwakinyo, sema ni Kidunda, kwamba ina maana wana maisha mazuri kupitia mchezo wa ngumi. Kama ngumi ingekuwa ni uni, naona hawa wote hawa wasingekuwa wanafanya. Unaona kama vile mnaona kuna knockout ya mama, nafikiri mnaona kama vijana wanapotajirika katika kinani yani ya kimaisha. Ni vifaa vya mazoezi, eneo la mazoezi kama mnavyoona hivi. Kwa hiyo bado tunajikongoja ongoja. Kwa hiyo ikipata support basi inshallah tuangalie kwa jicho la pili kwamba tupate eneo la mazoezi kama unavyoona hivi. Tupo katika nyumba ya mtu amejitolea, na vile vile tupate vifaa, ndio hilo ndio kitu kikubwa sana vile.
Kwa majina naitwa Ramadhani Elias Kika. Ni bondia wa ngumi. Tumejiandaa kwa mapambano tarehe 27, tumejiandaa vyema. Kwa yoyote ambaye tutakutana naye mbele, sisi tunapiga za uso tu. Tunapiga za uso. Kwa yoyote aliyejiandaa mbele andaye kukutana na kichapo. Mashabiki wategemee ushindi na pia wasichoke kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata hamasa na burudani pia. Cha kwanza ni mojawapo kati ya mazoezi, na cha pili unaweka mwili sawa. Ndio, na pia self defense pia inachangia pia, lakini pia kwenye kuhamasisha watu pia. Ambia vijana tujitokeze kwa wingi katika huu mchezo, tusichoke kufanya mazoezi katika huu mchezo. Mimi naamini hakuna kitu kigumu, bali ni vijana sisi wenyewe kuamua tu mambo yawe magumu. Tukizingatia mazoezi, mazoezi pia ni afya.
Kwa majina naitwa Halidi Musa Dafa, wanaweza kuniita mbwa mwitu. Mimi ni bondia kutoka wilaya ya Lushoto, ila pia ngumi ni mchezo kama michezo mingine, pia ni ngumi ni mchezo wa kulipwa, ni kama ajira. Sije ukasema eti mimi sina ajira, hapana. Ajira zipo kutoka na wewe mwenyewe ukajiajiri. Ngumi, mpira ni ajira pia. Kwa hiyo usije ukasema eti ngumi ni uhuni, hapana, ngumi sio uhuni bali ni ajira pia. Na ni mchezo ambao pia unamweka mtu fiti. Tunapata mazoezi ambayo ni mazuri sana kwa kweli kutoka kwa kocha wetu Sangoma Jiwe aka Moto wa Tipa. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto yoyote, ila tunapambana vyema kwamba akitokea mpinzani muda wote sisi tupo tayari kupambana naye.
Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwanzo wa yote na mwisho wa yote. Sasa kwamba kufika hapa yeye ndo amesababisha. Mimi jina langu naitwa Yusufu Mohamed Amiri aka Wingu Boy. Kwanza namshukuru pia ticha yangu Sangoma Jiwe kwa kunitoa huko mwanzo mpaka sasa hivi na kunifanya niwe fiti kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi nilipofikia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tarehe sasa bwana naenda kuangamiza cha kwanza. Kwa sababu mtoto ameingia choo cha kike, ana choo cha stendi ambacho ni cha kike kwanza. Yaani sio cha stendi tu, cha kike pia. Ameakanyaga. Kwa hiyo mimi naenda kumpiga na raundi ya pili tu ameisha. Nimejipanga vizuri kwa mazoezi ya ticha wangu. Kwa hiyo sina shaka kwa hilo, siwezi kumwangusha tarehe 27. Lakini mimi nimejipanga zaidi kwenye kushinda kwa sababu najiamini na mpinzani wangu mimi namjua. Kuanzia staili yake ya kufunga viatu mpaka kuvaa nguo zake mimi namjua kila kitu. Kwa hiyo hanisumbui. Yaani nimeanza kumpiga kwanza kwenye knowledge yake, bali kwanza maandalizi yake nimempiga mpaka mwisho wa pambano ushindi kusema kweli. Wajipange kuanzia kwenye yani wale wategemea ushindi sababu ushindi ndio kila kitu. Na mimi naahidi kuletea ushindi nyumbani. Ndio.
Okay, majina yako tena?
Mimi jina langu ni Yusufu Mohamed Amiri aka Wingu Boy. Tujipange tarehe 27 tukutane hapo wanapokutana. Nipo tayari kwa lolote lile.